Ibada ya wito wa kinabii iliyoandaliwa na mwimbaji wa kimataifa wa nyimbo za Injili nchini Bella Kombo itafanyika katika ukumbi wa Tugimbe jijini Mbeya Disemba 22 mwaka 2024 kuanzia saa 7 mchana hadi saa 5 usiku, hii ikiwa ni ya pili kufanyika ikitanguliwa na ile ya kwanza iliyofanyika Arusha mwezi Juni mwaka huu. Akiongea na wanahabari, Bella Kombo amewataja baadhi ya waimbaji watakaoshiriki ibada hiyo itakayoambatana na maombi kwa wagonjwa. Enset Bella Kombo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Bella Kombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Tanzania, Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kabisa niko hapa Mbeya, na kwa madhumuni kabisa tumemwandalia Mungu ibada kubwa siku ya kesho pale Tugimbe Hall. Nimekuja na watumishi wa Mungu wengine, labda watajiintroduce, na wako wengine wako njiani kwa ajili ya ibada hii kubwa ambayo Mungu amekusudia kuachilia neno la majira hapa Mbeya. Kulia kwangu niko na Pastor
David kutoka Arusha, niko hapa Mbeya kwa ajili ya ibada ya kesho. Tunakaribisha sana wote, tuje tumwabudu Mungu, tumuinue Mungu. Karibuni sana.
Mimi naitwa Moses Edrad au Mfumo. Mfumo umezingatiwa hapa Mbeya. Sound italia, stage setup itakuwa iko sawa kabisa. Tuwakaribishe watu wa Mbeya. Karibuni sana katika ibada ya kesho.
On my left side I'm with
Paul Haddon from Liberia, and I'm excited to be here. Tomorrow is going to be an exceptional day. It's a call, a prophetic call. So when God called someone, all he needed to do was to listen. And that you're coming tomorrow, come with an expectation, come to receive, come to listen and hear from God, and you're going to be blessed. God bless you.
Samuel Thomas, mimi mwenyeji hapa Mbeya, na kipekee tunawakaribisha sana katika ibada ya A Prophetic Call Mbeya siku ya kesho tarehe 22 katika ukumbi wa Tugimbe kuanzia saa 7 kamili mchana hadi saa 5 usiku. Karibuni wote.
Amen. So prophetic call ni mwito au ni assignment ambayo Mungu amenipa, ambayo huwa ananituma sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, kama tour. Na mostly Mungu huwa anazungumza kwa habari ya majira. Every season huwa kunakuwa na neno la hayo majira. Lakini pia Mungu ananituma kwa ajili ya kazi maalum kwa ajili ya eneo husika. Kwa hiyo the last time, for the first time tulifanya tukiwa Arusha mwezi wa 6, na imagine sasa hivi Mungu ametutuma hapa mwezi wa 12, na tunaamini kabisa kuna neno kwa ajili ya Mbeya. Kuna kitu Mungu anataka kiachiliwe hapa Mbeya. Kuna jambo kubwa Mungu anataka kufanya. Kwa hiyo tunakukaribisha we mkazi wa hapa Mbeya. Kutakuwepo na watu wengi kutoka mikoa mbalimbali, na kama unavyoona tumetoka sehemu mbalimbali na watu wengine wanakuja, watumishi wa Mungu wengi watakuwepo kwa ajili ya tukio hili la kesho. Kwa hiyo tunaomba sana kuwakaribisha muweze kufika kwa wingi ili Mungu aweze kuachilia lile neno ambalo amekusudia kuachilia kwa ajili ya kanisa la Mbeya, kwa ajili ya watu wa Mbeya. Ni Mungu alisema kuna majira mapya ambayo anataka ayaseme kwa ajili ya mkoa wa Mbeya, lakini pia Mungu amesema ni mwaka wa mavuno, mwaka 2025, as we are going to enter into a new season which is 2025. Ni season ambayo Mungu anataka aachilie mavuno. Inawezekana tumepanda, inawezekana tumeomba, lakini kuna neno la kinabii Mungu anataka kuliachilia kwako. Tutakuwa na watumishi wa Mungu wengi, Pastor Fred Msungu, nadhani wengi tunamfahamu, anaingia leo. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor John Kavishe, tutakuwa na watumishi wa Mungu wengi Zoravo, tutakuwa na watumishi wa Mungu wengi kutoka Dar es Salaam. So tunawakaribisha kwa wingi sana, hakuna kiingilio. Tunafanyaga viingilio kwenye ibada za live recording kwa sababu zetu binafsi, lakini ibada kama hizi ambazo Mungu anatutuma kwa ajili ya jumbe maalum huwa tunafanyaga bure kabisa. Kwa hiyo kama uko hapa Mbeya tunakukaribisha, ni kesho kuanzia saa 7 malango yatakuwa wazi. Tunaomba mwakaribishe wengine na mwafikishie ujumbe wengine, tufike kwa wingi, tumsifu Mungu kama haijawahi kutokea. Amen. Tuna watumishi, tuna pastors. Kama umeona posta yetu yupo Pastor Mzungu, lakini tunaye Pastor Fred hapa, I mean Pastor David. Kwa hiyo tutakuwa na session ya maombi na maombezi, tutakuwa na session ya kusifu na kuabudu, tutakuwa na ministration kwa kifupi. Hatuna limit, sio kwamba ni kuimba tu na kusifu na kuabudu. Tutakuwa na maombi, kutakuwa na kile chochote Mungu atachotaka tufanye, huwa tutafanya kabisa, yani kwa uaminifu. Yes.
Okay, nimesema tumefanya bure kwa sababu ni maelekezo maalum kutoka kwa Mungu kwamba hatutakiwi kuwachaji watu kwenye ibada hizi ambazo wanataka kusema na watu wake. Ndio maana tukasema prophetic call, yani ni mwito wa kinabii. Mungu akikuita hakuchaji. Sisi tunawachaji kwenye zile live recording zetu, sio kwamba kwa sababu nyimbo zetu mnahitaji mzilipie, lakini tunaombaga tu support kwa sababu ni vitu vina gharama. So unakuta tu naamuaga mwenyewe kwamba nitafanya live recording kipindi hiki, nitafanyia hapa, ila huu ni mwito wa kinabii ambao Mungu anakuambia wapi, anakupa mpaka tarehe, which means anasema penye maono pana njia, where there is vision there is provision. So Mungu anapokupa maono huwa anatengeneza njia, ndio maana hatuweki charges kabisa. Yeah. Sisi bwana tunawakilisha tu wazee wetu ambacho wanakifanya na wanaendelea kukifanya. Tunawakilisha kuwasaidia kuendelea kupeleka gurudumu mbele, lakini hatuna limitation. Kwa hiyo wazee, vijana, everyone tunawakaribisha, tunatamani kuwa na kila mmoja wetu. Yes.